Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha Uchumi na Biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelimishana, tunapeana taarifa, tunatoa ushauri, tunaulizana maswali na kujadili, ili mradi kuchangia mjadala mpana katika maendeleo ya uchumi Tanzania. Na kama kawaida tunakuwa na mgeni. Mada ya leo inahusiana na bajeti, tukijua kwamba bajeti ya mwaka 2019-20 imepitishwa bungeni kwa asilimia kama 78.2 hivi imepita, na sasa bila shaka ni swala la utekelezaji. Lakini katika utekelezaji kuna maoni, kuna mategemeo ya wadau mbalimbali, na leo tunazungumzia suala la urasimishaji wa sekta isiyo rasmi katika bajeti. Tunapotizama hii bajeti, masuala ya urasimishaji wa sekta isiyo rasmi yamekaa vipi? Ninaye Bwana Vibindo, mimi namuita ni mtaalamu wa sekta isiyo rasmi namuita.
Asante.
Jason, jitambulishe mwenyewe bwana, kwa sababu ndio tumekuwa nawe hapa siku nyingi, lakini vizuri ukajitambulisha. Wewe utajitambulisha vizuri kuliko ninavyoweza kujitambulisha mimi.
Yeah, mimi kwa majina maana wananiita, unajua siwezi kujiita mwenyewe.
Ehe.
Kwa majina mimi wananiita Gaston Kikui ambaye ni mwenyekiti wa Vibindo Society. Kwa hiyo Vibindo ni taasisi mwamvuli ya wafanyabiashara ndogo ndogo Tanzania.
Sawa kabisa. Na kimsingi kwa maana ya Vibindo, mimi nikiri mgongano wa kimaslahi, mimi ni rafiki wa Vibindo, tumekuwa pamoja siku nyingi, tumetoka mbali. Sasa bajeti bwana Jason imepita na sasa ni utekelezaji, na kati ya mambo ambayo tunaona katika ukisoma bajeti la Mheshimiwa Waziri Mpango, swala la urasimishaji wa sekta binafsi kila mwaka hujitokeza. Kwa mfano, inapokuja swala la changamoto, kwa nini hatukufikia mapato kwa mwaka wa fedha ambao unakuwa umepita, sekta binafsi inatajwa, inatajwa, inatajwa. Sekta isiyo rasmi, sekta isiyo rasmi inatajwa mara nyingi.
Yeah. Ndio.
Labda tuanzie hapo, na inatajwa kama kikwazo kusema kweli.
Mimi sifikirii kama ni kikwazo. Isipokuwa sekta isiyo rasmi nafikiria ni hasa kwenye hizi bajeti zetu tunazozitengeneza, kwamba serikali inatengeneza bajeti kwa ajili ya mwaka unaofuata, kwamba wanampenga tutakusanya kiasi fulani cha fedha na nini, na kuna shughuli kadhaa zimewekwa mle.
Ndio. Sawa.
Mojawapo wanazungumzia kwa mfano ili tuweze kwenda wanataka kuformalize, ambayo ukiangalia kurasimisha biashara hizo ndogo ndogo ziweze kuwa na nini.
Kurasimisha.
Na nashukuru sasa hivi profesa huiti biashara wafanyabiashara wadogo wadogo, na sasa hivi unaita wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Umenifundisha, unajua tunajifunza kila njia.
Yeah, well, sasa tunavyokuja kwamba tunasema kwamba kuna wanataka kurasimisha wafanyabiashara hizo ndogo ndogo ziwe rasmi.
Ndio.
Lakini sasa je, huu mkakati ukoje wa kuweza kurasimisha?
Ndio.
Tutazungumza tu kwamba tunataka kurasimisha bila kuwa na mkakati?
Aha.
Nani anakuwa ni champion wa urasimishaji? Ni kweli ni Wizara ya Fedha, ni wajibu wake wa kufanya hivyo? Wizara ya Viwanda na Biashara au Wizara ya local government, TAMISEMI?
TAMISEMI.
Sasa hapo inabidi lazima kuangalia. Ukiangalia Wizara ya Fedha sio majukumu yao.
Na hapa unazungumza kwa sababu biashara hizi ndogo ndogo zipo kote huko kimsingi.
Zipo huko, ziko huko. Wizara ya Fedha yeye anatengeneza ile budget ambayo nafikiri amezichukua wizara zote na kile mahitaji yake yote ndio amekuja na ile budget.
Sawa. Sawa.
Lakini yeye kama Wizara ya Fedha, yeye jukumu lake sio kurasimisha biashara. Wizara ya Viwanda na Biashara, yeye kule anazungumzia SME, Small and Medium Enterprises, hazungumzii informal sector, anasema hiyo sio wa kwao. Kwenye local government, serikali za mitaa, hao ndio wenye wajibu wa kufanya nini?
Serikali za mitaa.
Kwa sababu hizo biashara zote ndogo ndogo ziko kwao.
Kwa Mheshimiwa Jafo.
Unakuta hizo biashara ndogo nyingi ziko huko kwenye serikali za mitaa. Ndio wao wanatengeneza zile kanuni, wanatengeneza zile bylaws, kanuni kwa ajili ya kutekeleza na kukusanya yale mapato na taratibu zile zote ziko kule.
Sawa.
Lakini ukija kuiangalia bajeti ile ya serikali kwamba inazungumzia itafanya utaratibu wa kurasimisha biashara ndogo ndogo. Lakini ukija kuiangalia bajeti ya TAMISEMI ambaye ana majukumu makubwa haizungumzie hivi.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo maana yake hizo bajeti haziongei lugha moja, kwamba bajeti huyu anazungumzia hiki, huku kinazungumzia hiki.
Kuna ombwe fulani pale.
Yeah. Kwa hiyo kiasi kwamba unavyofika kwenye utekelezaji huyu ukiangalia bajeti ya local government sasa hivi kwamba kipaumbele ni swala la shule, elimu, madarasa, mabweni, maabara na kadhalika, barabara, hospitali, zahanati,
Ndio. Na bila shaka kwa mwaka 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa.
ndio unakuja. Kwa hiyo wao wamejikita kwenye huku, lakini sio kwenye biashara ndogo, wala sio kwenye swala la urasimishaji.
Aha.
Sasa unakuja kujiuliza utekelezaji wake utakuweje? Kwa sababu hiyo bajeti inavyozungumza, unajua bajeti serikali inavyopanga inafuata Ilani ya chama kilicho madarakani.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wana kwenye kampeni ya mwaka 2015 kukawa na ilani, wanazindua ilani ya CCM. Kwenye ilani ya CCM yani inaiagiza serikali itakayoingia madarakani, ambayo kwa sababu ni CCM ndio imeshinda, kwamba tunataka utekeleze 1, 2, 3.
Ilani ukurasa wa 111.
Yes, ilani ukurasa 111 ya ilani ya CCM inasema kwamba watafanya mkakati wa kuhakikisha wanarasimisha biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo maana yake kwamba na serikali kwenye bajeti wanazungumzia hivyo.
Sawa.
Lakini je, mkakati nani ni champion wa kusimamia swala la urasimishaji?
Champion mwanake kama vile kwa kushikilia bango, kwa kutolea kidedea, kuhakikisha inatekeleza, ndio tunazungumzia champion. Kwa sababu kila kitu kusema kweli lazima awepo kiongozi fulani, lazima awepo atakayelianzisha alafu wengine tufuate.
Ndio. Ndio. Wanakuta hata wenzetu Wazalamu si wana ngoma. Mwenye ngoma lazima ataulizwa nani mwenye hiyo ngoma.
Hilo jipya kwangu.
Sasa ili kusudi umuulize aweke mikakati. Kwa hiyo lazima tuwe na mtu ambaye anasimamia moja kwa moja. Local government ndio mwenye wajibu, lakini yeye kaiweka pembeni.
Aha.
Unategemea sasa tunavyozungumzia urasimishaji unakuwaje?
Lakini pia labda utaalamu wake labda sio huo, yani utaalamu wa kurasimisha labda uko kwenye ile wizara ya biashara zaidi labda. Kwa hiyo lakini majukumu, unaona mganganyiko, yani mwenye majukumu labda hana uwezo, mwenye ule uwezo hana hayo majukumu. Kwa labda ndio mkanganyiko unatokea. Na labda kabla ya hapo tungebidi hata tuanze urasimishaji. Unajua hata ile dhana namna ya kuelewa, labda uelewe ile dhana. Tukimsoma rafiki yetu Dr. Olomi, tukimsoma Mbura, tukimsoma rafiki yangu Profesa Mbwambo, Profesa Kuzilwa na wengine wameandika swala la urasimishaji wa sekta zisizo rasmi. Tunasema ni zaidi ya kuwa tuna kibali cha biashara. Ni ule mfumo mzima wa namna ya kufanya biashara, mazingira yale ya kufanya biashara, kwa sababu nafikiri ni kama vile tumeelewa kwamba urasimishaji ni kuwa na ile TIN number, kuwa na kwenda BRELA na kadhalika. Kumbe hata tukishafanya hivyo, lakini kama tuendeshe biashara zetu kwa njia ambazo sasa ni rasmi, bado tutakuwa hatujarasimisha.
Nafikiri pamoja mwingine Hernando de Soto profesa, nafikiri alifanya kazi sana kwenye swala la urasimishaji wa property na businesses.
Ndio.
Lakini unavyozungumzia urasimishaji, unavyomzungumzia rasmi, kwamba tafsiri ya rasmi ni nini?
Aha.
Kwa sababu ukiwauliza wengi, hata mnyewe wasomi, mara nyingi mnachozungumzia urasimishaji, yani rasmi, maana mtu amesajili biashara yake BRELA, ana leseni, ana TIN number.
Aha. Na tunasema business premise, ana eneo maalum, ana address, ana anwani.
Huyo hata kama hana anwani, mnadai anazo hivyo vitu vitatu ndivyo kipaumbele kwamba huyu mnamuita rasmi.
Aha.
Lakini hebu mchukue mfanyabiashara yuko pale ana kabanda kake, enda hata nyuma ya ITV kwamba na leseni yake na nini, au hapa pale hapa Mwenge pembeni tu hapa, kwamba yuko kwenye eneo ambalo silo rasmi, lakini ana kibanda chake pale, ana leseni, amesajili BRELA na kila kitu yupo.
Ndio.
Kwa sababu ukisajili wanauliza kwenye BRELA kwamba eneo lako ni rasmi, nani limepimwa ama lijapimwa, utasema lijapimwa.
Aha.
Liko karibu na nini? Unasema karibu na ofisi ya CCM.
Aha.
Basi umemaliza. Kwa hiyo ina maana yake kwamba wewe
Au karibu na gereji bubu fulani. Aha.
tayari umeshamaliza, umepata TIN number yako, unafanya biashara. Sasa umchukue yule aliyopo pale, alafu umchukue Tanzania Breweries, si ni rasmi yule?
Ni rasmi sana.
Sasa huyu yuko hapa ni mkubwa, umchukue yule, si wote ni rasmi?
Na ni rasmi na ni mkubwa.
Kwa maana hiyo kwamba umchukue huyu, huyu aliyopo hapa, huyu mfanyabiashara aliyoko hapa anaweza akapata mkopo?
Ndio. Kwa maana mkopo wa benki. Aha.
Yes, anaweza haqualify, lakini unamuita ni rasmi.
Ni rasmi.
Huyu je, ana watu, ana skilled personnel, watu wenye utaalamu?
Hawezi kulinganisha na huyu.
Hakuna, hawezi kulinganisha na huyu. Unaweza huyu hapa ana nani, ana eneo la kudumu la kufanyia biashara?
Hana.
Hana.
Muda wote City Fathers wanaweza kumuondoa.
Kesho anaweza akaondolewa. Sasa tunavyozungumzia kwamba huyu ni rasmi, lazima kuwe na accessibility, kupata vitu vingine ambavyo vya ziada zaidi ya hapo. Urasimishaji tusizungumzie kwa kupata leseni, kwa kupata TIN number na kwa kulipa kodi peke yake. Hapana, hivi havitoshi, tunahitaji kwenda zaidi ya hapo.
Hivyo havitoshi, na ni kweli. Ungeenda mbele zaidi, kina De Soto, kina Olomi, kina nani, kina Kuzilwa, watakwambia urasimishaji ni ndio unasema ni pamoja na ile namna ya kufanya kazi, namna unavyoajiri, unavyozingatia sheria, likizo, ule usalama sehemu ya kazi, vyote hivyo ni sehemu ya urasmi.
Sasa ukiangalia kwamba hata ukichukua hawa SME, hawa watu waliosajili biashara zao BRELA na nini na nini, wanalipa kodi na nini, lakini ukiangalia mfumo wao wa uendeshaji usio rasmi, kwa sababu hawana secretary.
Sio bado. Na mimi kati ya vitu ambavyo wanagombana na wafanyabiashara nawaambiaga wanafunzi wangu, nikitaka tu kutambua biashara sio rasmi, mimi ninapokupa shilingi 1000, 10,000 tuseme, nikanunua bidhaa 5,000, Unapochukua chenji kutoka mfukoni kwako, nasema kaka, wewe sio rasmi. Hela zako na za biashara ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu tofauti. Yeah. Kwa hiyo sasa unakuta hata hizi zote ambazo walizokuwa wanasajiliwa na zita rasmi, ukianzia kwenye operation ziko sio rasmi, kwamba yeye hana mfanya uendeshaji wasikwaje, hana mfanyakazi anamlipa mshahara kwa mwezi, hana huyu mtu nani hayuko kwenye social protection, kwamba huenda mifuko ya hifadhi ya jamii hayupo.
Aha. Ule uendeshaji ule wa siku hadi siku. Aha. Kwa maana ile hifadhi ya jamii ile.
Huyu mtu hayuko kwenye Workers Compensation Fund, hayupo, hawezi kukatwa hiyo. Huyu mtu hana likizo, hana kitu chochote, hana mkataba wa kumaliza, hamna.
Mkataba hana muda wa kuanza na kumaliza kazi. Tumeona kwenye maduka yako mengi sana, duka linafunguliwa saa 11 kijana yupo, ukipita saa 5 usiku kijana yupo, Jumamosi yupo, Jumapili yupo, Krismasi yupo, Idi yupo, Pasaka yupo.
Bado yupo Jumapili yupo. Kwa hiyo sasa, lakini yule unamwambia pale ameweka, ana leseni, ana nani usajili, ana nani, ana TIN number. Lakini ukiangalia jinsi ya uendeshaji hamna tofauti na ule mmachinga, kwa sababu hana mkataba.
Ndio. Na kwa maana hiyo tusipoyafanya yote, Mheshimiwa Waziri Mpango atapata tabu kidogo kucapture zile revenue, kupata yale mapato. Kama ndivyo unavyosema, ile mifumo kama haifanyi kazi vizuri, kupata mapato kule itakuwa ni tabu.
Ni ngumu kwa sababu kwamba unavyomwambia huyu mtu umemlazimisha, kwa sababu mtu kwa nini alipe kodi? Lazima kuwe na incentive, kwa mafao, vivutio vile, kwamba kitu gani kinachonifanya mimi nilipe kodi na nalipa, je, hiyo kodi inalipika?
Ndio, kuwepo vivutio, nilipe kodi nipate huduma na bidhaa za umma. Ndio.
Kwa hiyo unakumbuka Profesa nani Maliyamkono alisema voluntary pay taxes ni uhiari wa kulipa kodi.
Lakini pamoja na hayo yote haya, unaona katika bajeti, maana tunazungumzia bajeti na masuala ya kurasimisha, bado kuna masuala yanaendana na mazingira ya biashara katika ujumla wake, kwa sababu sisi tunafanya kazi katika sekta isiyo rasmi, tunahitaji pia miundombinu bila shaka, masoko hayo na vitu kama vile. Tungeanza kwa mfano tukizungumzia soko la Mburahati ambalo mimi na wewe ni wadau kwa kiasi fulani.
Yeah.
Nafikiri kuna mategemeo fulani kwamba bajeti tufanyie kitu fulani kwenye kujenga haya masoko, kwenye kuyaboresha na vitu kama vile.
Unajua, ndio maana nasema hizo bajeti hazizungumzii lugha moja. Kwa mfano tunavyozungumzia ili mtu awe rasmi, asajiliwe, lazima hata kwenye sheria ya BRELA inasema lazima uwe na mahali rasmi, uonyeshe fixed premises, mahali ambapo pa kufanyia biashara. Bila hivyo haiwezekani uweze ukasajiliwa. Kwa hiyo sasa, kama tunafikiria ni hivyo kwamba sheria inasema hivyo, kwa nini kusiwe na mkakati wa ajili ya kuboresha maeneo ya kufanyia biashara?
Aha. Sawa.
Kwamba ukishawaboreshea, ukishamkabidhi mtu anakaa pale, hapo ndo unakuja sasa kumlazimisha kwamba anakuwa ni formal, kwa sababu hata sheria ya BRELA inasema hivyo.
Sawa, hiyo ni vizuri umezungumzia swala maeneo rasmi ya kufanya biashara. Hapa tunazungumzia bajeti kwa maana ya mada, yani bajeti na urasimishaji wa sekta isiyo rasmi ndio mada yetu ya leo. Nina chipu tu hicho tunazungumzia. Maana kuna mjadala pia, mjadala mpana au masuala ya sehemu ya kufanya biashara na kwamba kurasimisha sasa ni sehemu fixed, kwa maana ya sehemu rasmi ya kufanya biashara katika dunia ya leo ambayo mambo mengi yameenda kidijitali. Kusema kweli, hii dhana inabidi pia ipitwe na wakati. Kuna baadhi ya biashara kwa sasa hivi, ningezungumza na rafiki yangu Dr. Blandina Kilama yuko pale Ripoa na wengine wamezungumza haya masuala, binafsi pia nimeandikia sana masuala ya teknolojia. Biashara siku hizi kwa kweli, naweza nikawa na kompyuta kangu, naweza kuwa hata na kajisimu kangu kakawa ndio biashara yangu, kiasi kwamba huhitaji mimi kunikuta mahali rasmi, kwenye basi, kwenye treni, kwenye chini ya mti, inaweza kuwa ndio eneo langu la kufanya biashara kwa teknolojia za sasa hivi. Lakini hicho ni nimetaja kwa kupitiliza, kwa sababu sheria inatuambia tuwe na sehemu rasmi, lakini mifumo inayoletwa na maendeleo ya kidijitali ya siku hizi hainitaki mimi, kusema kweli, hainitaji kimsingi nikae kwenye tunaita brick and mortar, yaani nikae kwenye pembe hizi nne zenye matofali na ile mota ile shikilia matofali kuita ofisi. Ofisi siku hizi zimebadilika sana.
Yeah, mimi nakubaliana na wewe, lakini sasa sheria inasema hivyo, sheria ya BRELA. Kwa hiyo maana yake kwamba tuna haja hata sheria hizi ziweze kupitiwa, kwa sababu imepitwa na wakati, kwa sababu sio wao watu wa ICT ambao mtu anakaa na laptop yake anafanya kazi, anafanya kila kitu, anaweza akatengeneza, kwa mfano watu wa design na nini, ana design, anatuma, anamaliza kazi.
Sawa. Ndio. Tuna rafiki yetu Jamadari pale anafanya digit hizo.
Jemedari anafanya designer lakini sio hao tu. Je, wale watu wanaofanya nani, wanaonunua mazao.
Aha.
Kwa mfano mtu anaenda ananunua Kyela mchele, yeye ananunua pale, analeta Tandale au anapeleka Magomeni au anapeleka nani Manzese.
Ndio. Ndio.
Yule asajili wapi? Asajili Kyela, asajili Magomeni, asajili Tandale.
Aha.
Sasa unakuta sheria ile bado inambana yule mtu, hawezi kusajili popote kwa sababu kwenye sheria yetu lazima uwe na fixed payment.
Lakini si ana makao makuu fulani?
Leo anaweza kawa yuko Kyela anachukua mchele, kesho yuko Mbarali, kesho kutwa yuko Ifakara, siku fulani yuko Mvomero.
Aha. Kwa hiyo akileta Tandale kwa mfano, si ana ofisi anaweka au anakutana na madalali sasa anadanga.
Anafika pale anauza tu, wateja wapo, ananunua, yeye keshamaliza. Sasa yeye ofisi yani.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kwenye sheria yetu lazima tuweze kuiangalia namna gani tunaweza kuibadilisha.
Sawa. Sawa. Madam bado tuko hapa kwenye urasimishaji wa sekta isiyo rasmi kupitia bajeti, na tulichosema kwa sababu miaka yetu kwa kweli ukiangalia kwenye sera za kifedha mheshimiwa za mapato, Mheshimiwa Waziri anaposoma pale, ila sekta binafsi hujitokeza sekta isiyo rasmi kwa kweli hujitokeza mara nyingi.
Yeah. Yeah.
Inabidi tutoe ushauri bila shaka, hatupaswi kulalamika na wala hatulalamiki. Tufanye nini kusudi sekta isiyo rasmi ichangie zaidi, na nasema zaidi kwa sababu tayari inachangia kwenye mapato ya serikali kwa njia ya kikodi. Najua kuna ama tunaita presumptive taxation, tukaja pale tukakufanyia tathmini ukatulipa fedha zetu, lakini bado mimi naitaga ni sleeping giant, ni dude lililolala. Fedha zilizoko mle kwenye sekta binafsi, sekta isiyo rasmi, kwa kweli hatujaweza kuzileta nyumbani, hatujazileta kwenye tax net, hatujaleta kwenye ile kapu la tax kwa mzee Mpango kusaidia zile trilioni 33.1 za mwaka huu zitimie. Tufanyeje zije bila kuiathiri kwa njia hasi hii sekta?
Aha. Unajua kwanza napenda kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba mwaka 2017 sisi Vibindo, mimi binafsi nilienda kutoa wazo la kwamba wafanya biashara ndogo ndogo wapewe vitambulisho pale Ikulu, nilialikwa kwamba wapewe vitambulisho, lakini hii ikiwa ni kama njia ya kutransform kutoka kwenye fomo kwenda kwenye fomo, lakini hiyo ya kuwageuza hawa watu watoke kwenye hiyo sekta isiyo rasmi waingie kwenye, tupunguze ule ukubwa wa sekta isiyo rasmi.
Aha, ndio. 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 Njia ya kugeuza vile.
Kuwamaliza wote sio rahisi, kwa sababu kila wakati wanaingia, kwa hiyo tuweze kupunguza at a certain extent.
Ndio.
Lakini wakati tunajadiliana, natoa ile mwongo kwa sababu ni watu wengi wa kuchangia, nikasema nahitaji wataalamu wako nikae nao tuweze kuangalia mechanism na mfumo ambao utakuwa wa Mheshimiwa Rais.
Wataalamu wa Mheshimiwa Rais kwa maana hiyo. Yeah.
Baada ya kikao kile mimi nilienda, rais akakubali. Tunamshukuru sana kuweza kupokea kwa sasa unajua mimi nampongeza kwa sababu tatizo lililopo kwa watu wengi hasa yani kwenye sekta zozote hasa serikalini na nini, wanaangalia aliyetoa wazo, hawaangalia content ya wazo.
Na tumeona vitambulisho. Aha. Aha.
Wazo akitoa Profesa Ngowi, no.
Kilichomo ndani ya wazo wakiangalia.
Akitoa wazo Profesa Ngowi msomi, ameandika makablasha mengi na nini, wanalifanyia kazi. Alafu isitoshe baadhi ya walioko kule walioajiriwa serikalini, alikuwa mwalimu wangu yule bwana, alifanya kazi vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo wanajamua kuliangalia lile kitu with x-ray eyes, kwa macho mapana zaidi.
Anatoka Mzumbe kule. Ndio.
Lakini akitoa wazo nani? Gaston Ronald, sio machinga, achana naye yule. Hawaangalie lile wazo likoje. Kwa hiyo sisi, mimi nilivyotoa lile wazo nilifanyia utafiti kabisa wa namna gani ya kuweza kuwapa wafanyabiashara ndogo ndogo vitambulisho, na watatoa kiasi fulani cha hela.
Likoje? Ndio.
Hiyo hela zitarudi kwa serikali kwa asilimia kadhaa, na zingine itaenda kuboresha maeneo yao kufanyia biashara. Within 10 to 5 years tunaweza kupunguza asilimia 50 ya watu walioko kwenye informal sector. Kwa hiyo tukapandisha idadi ya walipa kodi kutoka ilivyokuwa kipindi kile 200,000 mpaka tunaweza hata tukafika mpaka hata milioni 1 plus kwa kutumia huo mfumo.
Sawa.
Rais alikubali, akawapa kazi nani Financial Act.
Kwa wewe ujanja uliofanya ni kutoa wazo sehemu sahihi.
Ehe. Nilienda kukaa na watu wa TRA, niliwapa lile wazo, wakasema wao hawako tayari kufanya kazi tofauti na wale walivyopendekeza. Wameambiwa wao kazi yao ni kukusanya, wawape vitambulisho wa machinga. Baada ya hapo rais kuona kwamba lile zoezi limesuasua, mwezi wa 12 mwaka jana tarehe 10 aliwaita watu Ikulu, akawapa vitambulisho kila mmoja wa mikoa
Wakuu wa mikoa na wenyewe waende mpaka wilayani huko.
wilayani huko kwamba kila mkoa alipewa vitambulisho 25,000 na kila kitambulisho kilipewa shilingi 20,000.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nikwambia wanapoteza zaidi. Jafo, Mheshimiwa Waziri Jafo mwezi wa 4 alisema kwamba kwenye vile vitambulisho vilivyotolewa ambavyo vilivyochukuliwa na wafanyabiashara ndogo ndogo vilikuwa 1,022,721. Ukivipiga mahesabu kwa 20,000 20 maana yake ni bilioni 20.
Ndio.
Lakini kwa system ambayo tuliupendekeza kwa idadi hiyo ya watu, sisi tunaweza kupata bilioni 184.
Kwa vipi?
Hapa sio mahala pake.
Sio mahala pake, sawa. Lakini nikuulize, ni kweli vitambulisho vimetoka na ni njia ya kuelekea kurasimisha zaidi.
Lakini kwa vitambulisho vyenyewe maana yake kule tu sio kurasimisha bado, ni mchakato wa kuelekea kurasimisha.
Kurasimisha ya.
Yaani nini cha zaidi cha kufanya kusudi tufikie lengo? Kwa sababu kama tulivyosema, kuwa na TIN number, kuwa na TRA, sijui kuwa na nini, kwa chenyewe hicho sio urasimishaji. Kurasimishaji tunasema ni kwenda extra mile. Mheshimiwa ameshatusaidia, vitambulisho vimeshatoka, lakini mimi nikienda kuchukua kitambulisho nikilipa 25,000 sijawa rasmi bado. Tufanye nini cha zaidi Bwana Gaston?
Ili uweze kwenye transformation, yani ile transformation, mageuzi yale, kwa hao watu walioko kwenye sekta sio rasmi, kuna vitu viwili vya msingi.
Mageuzi hayo.
Ya kwanza ni utambuzi, yani recognition.
Ndio. Sawa.
Sasa utambuzi kwamba kwa mtu kwa kuwapa vitambulisho. Sasa hicho kitambulisho kikiwa na jina Prosper Ngowi, mwanaume, anakazaliwa mwaka 50, anafanya biashara gani, yuko wapi, kwa hiyo zile taarifa zote zinakuwa.
Sawa. Ndio. Yeah. Sawa. Ndio.
Halafu na kule taarifa zinakuwa na taarifa namba zake ya simu kama na email
Na nataka kwa shumu vinangapaswa kuwa na database fulani.
ile inakusaidia kwamba ule utaratibu ambao tuliopendekeza kwamba baada ya serikali kufanya kazi za kufanya tafuta takwimu, hakuna kutafuta tena, kwa sababu zipo unakuwa nazo, hao wote wanakuwa kwenye database.
Sawa. Zipo tayari.
Hiyo ni kitu. Hatua ya pili ni incentives, vivutio, ambaye moja kuwe na sehemu bora ya kufanyia biashara.
Vivutio.
Kwa mfano sisi nafikiria Mburahati, ili ni mojawapo ya mfano, na ile ndio hatua sisi tuliplani ya kufanya nini, ya kuwa transform hao watu.
Ndio.
Kwa hiyo kunakuwa na eneo la kufanyia biashara salama, lakini la pili linakuja kupata mitaji kwa masharti na kwa sababu akiona mtu eneo la kufanyia biashara ni kamili, maana yake swala la kupata wenye mabenki watakuja, unaaminika.
Ndio. Sawa. Unaaminika, tunasema umediriski. Mimi nafundisha wanafunzi wangu nasema wewe unataka tukupe mtaji, hatujui uko wapi, kesho uko hapa, kesho kutwa uko pale, tunakufuataje?
Kesho kutakuwa
Mimi kama benki kuna kitu tunaitwa KYC, know your customer, lazima nikujue mtaji wangu uko wapi.
uko wapi? Yes, yeah.
Ehe.
Kwa hiyo lazima kwamba utakuwa mahali ambapo kuna fixed, kwamba tayari ukiwa na eneo lako la kufanyia biashara uko mahali ambapo ni rasmi, unapewa kitambulisho, una nani, unapata sasa huduma zingine. Watu wa mifuko ya hifadhi ya jamii wanakuja, watu wa mabenki watakuja. Kwa hiyo watu wa mabenki kwanza wanakuwa na nguvu ya kujadiliana, kwa sababu ukiwa sio maskini bwana, wewe una ujeuri kwamba wewe umekuja, wewe ofa yako wewe una nini?
Ehe. Una nini mezani?
Ofa yako, riba yako ni kiasi gani? Mimi 10%. Anaambia no. Wewe tunajadiliana, mimi nimepunguza hata 8 haina shida. Kwa hiyo wewe
Na vizuri tuwajauri kwa sababu sekta isiyo rasmi wajasiriamali biashara hizi ndogo ndogo ni nyingi.
yeah.
Na kwa kweli kwa maana ya benki siku hizi au wateja wadogo wadogo wenye kuchangia kitu kidogo kidogo, kusema kweli ndio soko kubwa kuliko haya makampuni makubwa makubwa.
Makubwa, yeah, kwa sababu hizo corporate ziko chache, ziko ngapi?
Yeah, ndio.
Ambapo wewe hata wakichukua mitaji mikubwa, lakini hao wafanyabiashara ndogo ndogo wako wengi. Kwa hiyo wakichukua zile shilingi laki laki, milioni moja milioni moja kwa watu karibu milioni 3, maana yake uzungumzie tena milioni 1, unazungumzia huge amount of money.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo sasa hiyo ukishawapatia hao watu wao tayari ndio inakuja sasa, maana tunavyozungumzia transformation kwamba tayari ana eneo, una mitaji anaweza kupata. Ukimpelekea skill, nyinyi wataalamu mnaenda kuwafundisha kwamba mambo ya kutunza kumbukumbu, mambo ya namna yani ya kuhandle na mteja wako.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake yule pale kesho ukija kumfuatilia, kummonita, kumfanyia tathmini, je, yale mafunzo ameelewa, utamkuta na vitabu katunza, kwa sababu tayari yuko pale.
Ndio. Unakuta ndio.
Ukishamwekea tukiwa na majengo yale kwamba pamoja kwa kwanza tutaongeza idadi ya watu kuajiriwa ambao watakuwa kwenye self employed, kwa sababu
Sawa. Na ukiajiri by itself imeongeza tena tax base ile ule kia mfumo wa kodi.
tax base ya kwamba utakuwa na kijana kwamba ukiwa na eneo lako rasmi utakuwa na vijana wawili au mmoja kufanyia pale, mnafanya naye kazi, unamlipa. Kwa hiyo unakuta kiasi kwamba automatically yani idadi ya watu kupata ajira ni kubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini hata hivi matumizi ya eneo, sisi tulifanya survey, ukiangalia pale Tandale kwamba ile eneo linatumika kwa 20% tu, 80% haitumiki, kwa sababu unakuta ya huko kote pale Tandale, soko la Tandale lote Tandale.
Ndio. Ndio. Kuanzia huku kwenye makabeji huku na nini? Sasa Tandale ndio.
Sasa ukifika pale Tandale unakuta hapa pana mfereji, halafu huku hapa kuna nani, kuna kibanda. Ina maana ule mfereji hautumiki.
Hautumiki.
Kwa hiyo huyu mtu ana kibanda eneo kubwa, kwa hiyo pale unakuta wangetumia hata watu wawili watatu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna underutilization of space, lakini ukiboresha ile kitu utatumia kwa hiyo 20% tu yale maeneo yanatumika effective, the rest hayatumiki, kwa sababu kama tukiyaboresha yakiwa mazuri, yakiwa ya nani, na kwa mfano sisi pale Mburahati tulikuwa na wafanyabiashara kama 150 tu, lakini baada ya kuliboresha kwenye lile eneo la main building wako karibu 300, na sehemu eneo ni lile lile wamefika 300.
Ndio. Ndio. Ni ndio. Na hapo sasa unafikiria ndio ni lile lile limefanywa bora tu.
Na lazima nikiri na mchango wangu pale. Lakini uzuri Gaston, pamoja nayo manake hata serikali za mitaa pale zinakusanya ushuru wake kiurahisi zaidi pale.
Kweli.
Serikali kuu kwa maana ya mapato inapata mapato yake vizuri zaidi na kadhalika. Kwa hiyo urasimishaji kusema mwisho wa siku kwa kweli kufanyika vizuri ni njia nzuri sana ya kutanua ule wigo wa kodi.
Ni mzuri, njia nzuri sana kufanyia wigo wa kodi, lakini kwa sasa hivi mfumo uliopo tunafanya deformalization, professor.
Maanake tunarudi nyuma. Kwa vipi tena?
Tunarudi nyuma kwamba watu sasa hivi kutokana na mifumo ya kodi ya kuwalazimisha ya kugombana nao, mtu anasema bwana, mimi siwezi kufanya biashara, anaamua anafunga. Anafunga, anafika usiku anafungua, anawapa watu shughuli barabarani. Kwa hiyo nao tunafanya deformalization.
Nitake kuamini aliyosema Mheshimiwa Rais juzi katika mazungumzo na wafanyabiashara wiki mbili tatu zilizopita, labda yatasaidia ku reverse, tunasema kubadilisha haya mambo, mfumo ya kodi ikawa rafiki zaidi, ama masuala ya blueprint haya yakatekelezwa yakaenda vizuri, labda badala ya kudeformalize sasa tutaanza tena kuformalize.
Lakini
Na tumalizie kwa hilo, malizia tu.
tunaweza kuformalize, lakini blueprint nafikiri ni hatua nzuri ya serikali kwa sababu niangalia kwenye regulation. Lakini shida ya kwenye biashara hizi za kurasimishaji na nini haziko kwenye regulation peke yake, na kwenye sheria, sio kwenye udhibiti peke yake, iko kwenye sheria.
Udhibiti, sio udhibiti tu, ndio.
Kwa mfano sheria moja tu nikiangalia ya Weight and Measure chapter 340 kwamba ile inazungumzia kwamba mzigo wote ukiwa na kilo uzidi 100 unapigwa faini ya rubesa, ukiwa chini ya kilo 100 unapigwa faini ya rubesa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa unakuta mantiki ni nini? Kwa nini umpige faini kama lengo lilikuwa ni kwamba ukizidisha uzito unaharibu barabara?
Ndio.
Huyu mtu kapunguza. Kwa mfano watu wafanya biashara viazi ambao mtu kapunguza mpaka kilo 75, lakini bado anakamatwa kwa kwamba kwa hiyo sheria umeleta kidogo.
Uwezi kwamba umeleta kidogo zaidi.
Lakini wakati ile ukiangalia kwenye wale wa halmashauri zinapata zaidi, kwa sababu nikiweka gunia kilo 100 maana gunia tatu, maana kilo nani kilo mia, nani gunia tatu kilo 300. Lakini nikiweka nani kilo 75 maana yake hapa nitapata gunia 4.
Ndio.
Sasa gunia 4 maana kila gunia moja shilingi 1000. Kwa hiyo halmashauri wanapata zaidi kuliko ambayo sasa hivi, lakini bado watu wanakamatwa wanapigwa kiasi.
Aha. Unapata zaidi. I see.
Kwa hiyo kwenye swala la mabadiliko tunazungumzia ya kubadilisha mazingira ya biashara. Pamoja tuko kwenye blueprint, lakini tuwafikie mahali tuangalie na sheria zetu zinasemaje.
Na sheria. Sawa. Justin, mimi na wewe hata mwaka mmoja hapa hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo lazima tutuchokoze alafu tuache tuone kama tutapata muda mwingine siku nyingine.
Tuache na nyingine ya sawa.
Kwa hiyo nashukuru sana Justin. Kama kawaida tukikutana ni muda siku zote ni tatizo letu.
Okay, shukrani sana. Asante.
Kwa ndugu watazamaji, katika kipindi cha leo tumekuwa na Bwana Gaston kutoka Vibindo.
Yeah.
Mimi namuita Bwana Vibindo, Bwana sekta isiyo rasmi na kadhalika. Ni muasisi kusema kweli kwa mtizamo huo. Na unajua bado nakudai kitabu eh? Nakudai kitabu kusema kweli.
Sawa sawa. Yeah.
Tutazungumza hilo nje hapa. Kwa katika leo tumezungumza swala la urasimishaji wa sekta isiyo rasmi kupitia hii bajeti ya mwaka 2019-2020 ambayo imepitishwa na serikali na sasa tunategemea utekelezaji wake.
Yeah, sawa.
Tunaamini wale waliotusikiliza wakiwepo wafanya maamuzi wakubwa na kadhalika watatekeleza haya yaliyopendekezwa katika kipindi cha leo. Asanteni sana. Kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, mtafiti na profesa uchumi katika Chuo Kikuu Mzumbe, kampasi ya Dar es Salaam. Asanteni sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.